Ya, hii ni Tanga Festival 2018 ambayo mdhamini wa Halotel pamoja na Breeze FM. Lakini kiukweli ni bonge moja la party ambalo watu wamedamsh kama unavyoona namna hiyo, wamedamsh vibe kama lote. Bwana brother, mambo vipi? Tuko na BARO ONLYME ambaye ni msanii wa Kitanga. Mimi sizungumzii Tanga sasa hivi. BARO ONLYME, wewe sio wa Tanga tena, ni wa kimataifa baba.
Kabisa kabisa.
Mambo vipi?
Fresh inakuwaje bro?
Fresh, unajisikiaje kupigia show kali katika tamasha kali kama hili?
Anajisikia vizuri sana, afu ni matarajio ambayo nilikuwa nimeshajipanga muda mrefu kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo najisikia amani na furaha kwenye moyo wangu kwamba ile ndoto ambayo nilikuwa naiwaza siku nyingi Tanga na sisi tumefanyiwa, maana hii show ni kubwa bro. Ni kama sikukuu kwa wasanii, unajua. Kwa hiyo mimi nashukuru sana waandaaji wa tamasha hili hapa na kitu ambacho nimekifanya, na ni deserve kufanya vile.
Okay. La tamasha la kiukweli BARO ONLYME, ni matamasha mangapi ambayo mpaka tangia uanze tasnia ya sanaa mpaka sasa umeyafanya?
Bro, nataka nikwambie kitu kimoja. Nimefanya vitu vingi na matamasha mengi, lakini kwangu mimi hii hapa ni kama naanza kuandika historia yangu, kwa sababu imefika muda au mahala waandaaji wa matamasha Tanga wamejua kama kuna wasanii na wameona mchango wetu katika jamii. Ndio maana wakaamua kufanya kitu kama hichi bro. Ni kitu kikubwa sana ukiangalia investment ya nini na nini na nini. Kwa hiyo kwangu mimi naandika historia kwanza katika show kubwa ambazo nishawahi kufanya ya kuthaminiwa mimi kama mimi. Hii hapa ya kwanza.
Unadhani vibe ambalo umelifanya pale watu walikuwa damshi na nini, walipokea vizuri yani? Nadhani kwa sababu gani walikupokea vizuri namna ile?
Bro, mimi naamini katika kufanya kazi nzuri. Mimi sijiimbii, naimbia muziki ambao upo kwenye jamii. Naangalia jamii nataka muziki gani kwa sababu. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho kipo katika jamii bro. Kwa ngoma zangu nitakapokuwa naziperform katika mazingira yote lazima watu watakuwa wanaenda na vibe lake, kwa sababu nimewaimbia wao afu nimeangalia kabisa muda gani mwafaka kuwapelekea kitu kama hicho hapo. Ndio maana ngoma zote ambazo niziperform nilikuwa naenda na watu fresh.
Stejini umepiga ngoma kama sio mbili basi ni tatu.
Kama tatu.
Okay, ni ipi ambayo unadhani imedamshi kuliko zote?
Pasipokuwa na upendeleo bana, naona zote, unajua zote mimi hamna ngoma mbovu bro. Wewe mwenyewe umeona.
Najua zote zimekaa vizuri lakini lazima kuna moja.
Labda stress, kwa sababu stress nimeimbia hali halisi ya maisha tuliokuwa nayo sasa hivi. Kila mtu anajua bro tuko katika maisha magumu. Kwa hiyo mimi nimeimbia hali halisi ya maisha ambayo tuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo naona watu wamepokea katika feeling za ndani kabisa kwamba hichi kitu kinatuhusu.
Kwa nini uliamua kuimba Stress?
Niliamua kuimba stress kwa sababu niliona kabisa vijana wa sasa hivi tuna run kwenye njia moja. Tukikaa maskani tuna discuss maisha ni magumu. Tukirudi nyumbani wazee wetu, wazazi wetu wanasema maisha ni magumu. Tukienda kokote kule kila mtu anasema maisha ni magumu. Kwa hiyo nikaona hii nifanye kama idea ya nyimbo, kwa sababu mimi ni msanii. Kazi yangu ni kuchukua wazo na kulitengeneza kama nyimbo. Kwa hiyo nilivyoona vile nikaamua nitengeneze kitu kinaitwa stress. Kila mtu ana stress bro sasa hivi. Kila mtu ana stress zake za maisha, za mapenzi, whatever, lakini stress. Kwa hiyo nikaona hii ni ngoma ya kuimbia kila mtu. Haya ana hela, haya ana hela, kila ana stress. Ndio maana tukafanya kitu kama hicho hapa.
Kwani BARO ONLYME una mpenzi?
Hapo amenipigia simu sasa hivi hapa baby.
Yupo kwa ina maana hiyo.
Haya baby. Niko kwa interview hapa, nikimaliza nitakucheck. Nipo kwa interview nikimaliza nakucheki baby.
Okay, poa. Yeah. Anaipokeaje kazi yako? Kwa sababu muda ni usiku, sasa hivi ni saa 6. Yeah. Ungetakiwa umelala na baby, lakini huko huko unapiga kazi. Anaipokeaje kazi yako na changamoto hizo?
Kanikubali kama BARO ONLYME kwamba mimi nafanya kazi gani, naimba nini. Kwa hiyo ameelewa niko kazini nafanya kazi, nitarudi fresh. Kikubwa uaminifu bro, kwenye kazi yote. Naweza nikawa sasa hivi niko naye ndani, kumbe mchana nilimcheat. Unajua kikubwa ni uaminifu. Yeah, kikubwa ni uaminifu.
Basi kama ulivyomsikia, huu ni BARO ONLYME na hii ni Tanga Festival 2018 ambayo imesimamiwa na Breeze FM pamoja na Halotel Tanzania.
Yeah.
Kiukweli ni show ambayo ni ya kipekee na ni ya ukweli. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Benzi TV Online pamoja na kucomment na kushare.